Kwenye Newsbeat bana, tunaanza na mwanetu anaitwa Suma Mnazaleti.
Ndio.
Baada ya Jux kushinda tuzo ya The Headies kipengele cha msanii bora wa Afrika Mashariki kule Nigeria, akaibuka blogger mmoja maarufu nchini Nigeria, Daniel, au sio bana, na aliandika ujumbe fulani hivi akasema kwamba Jux kashinda tuzo ya msanii bora Afrika Mashariki kwa sababu ya kelele za harusi. Kama sijakosea, Diamond ndiye alikuwa na nyimbo nyingi zilizosambaa na kutrend ukilinganisha na Jux.
Yes.
So baada ya post hiyo hapo kwenda viral sana, yani Bongo, ikaanza kuibua kama issue fulani hivi tofauti tofauti na hisia tofauti.
Ndio.
So akaibuka rapper nchini TZ Suma Mnazaleti ambaye yeye ameongea pia kuhusiana na issue hiyo hapo. Wabongo bwana, kila siku tulikuwa tunaomba tupate msanii mwingine aende kimataifa kama Diamond ili muziki wetu uzidi kuwa na nguvu. Jux kapata tuzo Nigeria, msanii bora wa Afrika Mashariki. Kelele zimeanza eti kwa muziki gani kumzidi Diamond? Mara harusi ndio imeweza kumbeba. So tupo na mwanetu hapa Suma Mnazaleti anazungumzia kuhusiana na issue ya post yake na haya maneno watu kuanza kusema kwamba yani kwa nini Jux kashinda na issue za Diamond na nini, na kuanza kuibua hisia tofauti za watu wengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani kama vile Suma kaamua kunyosha maelezo, au sio bana?
Yes, leo tumsikie.
Nilichokiposti kuongelea kuhusiana na tuzo ya Jux na kusema watu waache kumshindanisha Jux na Diamond au kuzungumza kwamba Jux kwa mziki gani mpaka ameshindanishwa kwenye tuzo na Diamond na amechukua tuzo ya msanii bora Afrika Mashariki. Lengo langu ilikuwa ni kuweka sawa, Kwa sababu gani? Industry yetu kwa muda mrefu, kwa miaka mingi ilikuwa watu wanaomba tupate wawakilishi wengi kimataifa ili mziki wetu uzidi kukua. Umeona bwana? Baada ya kufanya hivyo, Mungu akamleta Diamond Platnumz, Nasibu Abduli kwa miaka zaidi ya 10 iliyopita akafanikiwa kuwakilisha nchi yetu kimataifa na ndo mtu pekee anawakilisha kwa ukubwa mpaka sasa hivi. So tulikuwa tuna maombi ya kuona vijana wengine pia wanaenda. Rayvanny tunamuona amepambana kwa nguvu yake. So kupatikana kwa Juma Jux kupitia baraka ya ndoa yake, kwa sababu ndoa ya Juma Jux na mwanamke na mkewe ndo imeleta baraka hizo na ndo imefungua milango ya Juma Jux kwenye mziki kimataifa. Tunaona right now wa Nigeria wanamsupport, wa Nigeria wanampigia kura kwenye tuzo, wa Nigeria wanamzungumza kwa mazuri. Na kama unavyojua Nigeria ndo wameshika industry ya entertainment hii ya Afrika. Kwa hiyo wakikupush wa Nigeria, it means duniani umeenda, duniani unaenda. Kwa hiyo Jux ni wa kwetu, Diamond ni wa kwetu, Harmonize ni wa kwetu, Rayvanny ni wa kwetu. Inapotokea Jux ameshindanishwa na Diamond lakini amechukua tuzo, sikupenda kuona watu wanakebei au kuhoji mbele ya Diamond Platnumz. Ni kweli Diamond anafanya makubwa na amechukua tuzo nyingi sana kwa industry. Jux kupewa tuzo mbele ya Diamond ni jambo zuri kwa sababu naye anaongezeka katika ile hali ambayo tulikuwa tunaihitaji, wasanii waongezeke kimataifa. Kwa hiyo Jux naye anakuwa anaongezeka pale. Naamini hata Nasibu Abduli mwenyewe atakuwa amefurahi kumuona rafiki yake amepata tuzo. Kwa hiyo Watanzania waache kushindanisha wasanii wetu, hasa inapofikia swala la kwenda kimataifa, kwa sababu haijengi. Wasanii wetu wanapoenda kimataifa inaokoa industry nzima. Leo Jaiva anasikilizwa Nigeria kautaka, sijui unanielewa eh? Lakini kwenda kimataifa sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Kwenda kimataifa kunahitaji juhudi, kunahitaji fedha, kunahitaji connection. Nasibu Abduli hajaenda tu kwa ajili ya kipaji Diamond Platnumz na timu yake ya WCB. Walienda kwa sababu ya fedha, mtaji ulikuwepo, capital ya kuwekeza, lakini pia connection, walipambania connection wakazipata. Kwa huwezi kwenda kimataifa kwa kipaji peke yake. Watu kibao wana vipaji Tanzania na hatuwaoni wakienda kokote, kwa sababu kwenda kimataifa kunahitaji connection kali, kunahitaji jitihada, lakini kunahitaji fedha nyingi, uwekezaji. Uwekezaji mamilioni ya fedha. So watu wengi wana talent lakini hawana hizo fedha za kuwekeza.
The Switch.